Lakini jambo lingine, kuna wadau wa ushirika ambao wako nje ya nchi, ambao wa kimataifa. Kutokana na uzoefu huo, tukashirikiana nao na mpaka tuko nao kuendelea kujadiliana katika kutengeneza muundo wa kisasa utakaoleta mabadiliko katika ushirika pamoja na kujengea uwezo, kwa maana wanaushirika wengi wako vijijini, lazima wafanye kazi. Ushirika ndo nchi, kwa sababu ndo wakulima, ndo wananchi walipo, wako vijijini, lakini wana fedha nyingi wanazitunza ndani ya majumba zao. Tukaja na wazo la kuanzisha benki ya ushirika nchini kwa kuunganisha benki ya KCBL pamoja na Katakoba, lakini kuuza share kwa wanaushirika. Na tukasema ili benki iweze kusema vizuri, wanaushirika wakatengewa 51% kama wamiliki, waanze kununua hisa. Tunafahamu malengo yetu ilikuwa ni kupata mtaji wa bilioni 20, ingawa kisheria bilioni 15 zinaweza kutosha kuanza benki, lakini ili uanze vizuri tulijiweka malengo ya bilioni 20. Mheshimiwa Rais, hadi sasa tumeshapata bilioni 16.9 kwa kuanzisha benki hiyo. Lakini jambo lingine muhimu, tumeshafanya taratibu zinazotakiwa na tumeshapata leseni kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Nichukue fursa hii kuwashukuru kwa kazi nzuri na sapoti waliotupa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, yako mengi ambayo kutoka ushirika, lakini yako mambo mawili matatu waliniomba niyaseme. Ukiangalia zile R4, reform ni endelevu, haina mwisho. Lakini baada ya kupitia, tuliangalia katika muundo wa sasa tuna wanaushirika ambao kwenye tume ndani ya ushirika na kuna wanaushirika ambao kwenye wizara ya TAMISEMI. Ukiangalia ratio zao, 49% wako katika TAMISEMI na 51% wako ushirika. Ombi letu ni wizara hizi mbili, na tumekuwa tunajadiliana kuangalia jinsi gani ya kutengeneza muundo kazi ili kupunguza duplication of kazi, marudio, ili kuongeza efficiency, waweze kuleta tija zaidi kwenye ushirika. Eneo la pili, kwenye benki mpya inayoanzishwa kuna tengo la hisa za serikali 10%. Tunapoelekea mwisho kuanzisha benki, wanaushirika wanasema tukamilishe 10% tuweze kukamilisha. Eneo la tatu, Mheshimiwa Rais, kuna kazi nzuri inafanywa na Wizara ya Fedha, nzuri sana, kwa sababu ushirika una vyama vya fedha SACCOS ambazo zina amana nyingi sana na zinatoa mikopo. Wizara ya Fedha inafanya kazi nzuri ya kufanya makusanyo hayo na kutoa cha kimoja kwa 2%. Wao ombi lao ikifikiriwa kupunguzwa, hawataki kutoa bure, wanaona mbili iko juu sana. Kama ikiwa moja basi watashukuru, lakini ni ombi litaangaliwa. Mheshimiwa Rais, sehemu ya shukrani ya mwisho kwa kazi nzuri Mheshimiwa Rais uliyoifanya, wanaushirika wanakushukuru sana kwa sababu mazao yao yamekuwa na soko, yamepanda bei. Lakini jambo zuri sana ni kwamba pembejeo, mbolea na vitu vingine vimepatikana kwa wakati na kwa bei nzuri zaidi. Kwa salamu za wana Kagera, mimi ni mwenyeji wa Kagera na hii nimebidi niseme kwa sababu salamu walinipa. Hawajawahi kuona bei ya kahawa walioona mwaka huu.